Alright, tukivuka hadi kule bara Ulaya, story iliyoshika headlines ni story ya Shakira. Wengi mnaofahamu kwa kibao cha Waka Waka alichoimba kwenye shindano la kombe la dunia kule Afrika Kusini mwaka 2010. Sasa mwanamuziki huyu ametangaza kuhama mji wa Barcelona ulioko nchini Hispania na anaelekea Miami iliyoko Marekani. Hii imetokana na kesi iliyopelekwa mahakamani miezi michache iliyopita, anazungumzia mwezi Juni, ambapo alishtakiwa kwa kudaiwa kodi kwenye geto fulani alikokuwa akiishi wakati ule. Ni masaibu yanamwandama kwa sasa, na kumbuka majuzi kati hivi aliwahi kutangaza kuachana au anaachana na bwanake ambao wamekuwa kwa muda mrefu. Nazungumzia Gerard Pique, huyu ni mchezaji wa mchezo wa kandanda, na inasemekana endapo atapatikana na makosa basi anaweza kuhukumiwa kifungo cha muda wa miaka 8 gerezani, japo Shakira amejitetea kuwa time hiyo alikuwa akiishi Bahamas na hakufaa kulipa kodi hiyo. Anasema kwa ule mjengo hakuwa anaishi hapo ndani na itakuwa ngumu kwake kulipia kodi nyumba hiyo. So baada ya hiyo chekecheke, binti huyo ameamua kuhama na rasmi atakuwa anahamia Florida, Miami iliyoko kule nchini Marekani, akiwa pamoja na watoto wake, na ni bezi fulani hivi ambayo ni kambi amekulia ile sehemu, na pia wazazi wake bado wanaishi ile area, na baadhi ya mabeshti zake, anazungumzia marafiki pia wanatokea kile kitaa. Anazungumzia marafiki ambao alikuwa nao pengine wakati akizidi umri. Baadhi ya mashabiki wamereact na baadhi yao wamesema kuwa Shakira anahepa, ni njia fulani hivi au ni style fulani hivi ya kukwepa kile kifungo. Wajua akikuwa kwenye ile nchi yake at least atakuwa ako somehow safe, au sio? Alright, natia nukta, tukutane nite Kalama KBK.